Okay, kujibu swali lako, ugumu, mi nisha kufanya mitihani hizi ya mathematics contest, nimefanya nyingi sana, kuanzia Genius Cup, AMC, na zote waga ninakuwaga wa kwanza, wa pili. Mi naonaga cha kwanza ni kwamba maswali yenyewe yalivyoandikwa yanatumia Kiingereza ambayo ni niseme complex kidogo. Na sasa mimi maisha yangu yote nimekaa kwenye English environment, kwa hiyo yote grammar sio shida kwangu sana. Kwa hiyo naona, lakini pia nimeweza katika free time yangu nafanyaga maswali kutoka YouTube za hisabati, kama vile naangalia this guy called Mind Your Business, anafanya maswali ya hisabati mengi, naweza kwa mfano mitihani ya NECTA mimi waga ninaonaga ni rahisi sana. Sijaelewa kwa nini watu hawafaulu wengi. Lakini mimi naonaga ni rahisi sana. In fact ni mtihani wa form 4 mtihani wa form 4 nilimaliza na nusu saa ilibaki, nili cross check mara tatu afu bado ni. Kwa hiyo mitihani ya NECTA mimi naona hayasaidii sana, lakini hizi mathematics contest kufanya nyingi, kupata maswali mbalimbali hizi zinazotumia understanding zaidi kuliko memory. Kwa hiyo mi naona kwamba hiyo pia imenisaidia kwenye kufanya vizuri kwenye huu mtihani. Nachoona pia ni kwamba okay, mimi shule niliyotoka ni ya NECTA. Hizi shule za international ndo zenye zinazoweza kufoster hizi skills, maana maswali yao sio kama yetu, yanatumia understanding zaidi, hayategemei mtu amemorize sana, sijui formula nyingi, inatumia sana uelewa. Kwa hiyo ndio maana nahama education system, ni kwa sababu ya hiyo. Kwa hiyo mi naona kwamba ugumu kuu ni kwamba grammar na practice. Mi nimepata practice zaidi kama nilivyosema, naangalia video YouTube za hisabati.
Hii mitihani ya East Africa ilikuwa na ugumu?